Maana watu wanavyo vitu kama vyako wanatoboa kimaisha, wewe unashindwa. Watu wana elimu tu kama yako, wana mambo makubwa. Watu wana biashara kama yako, lakini wao wako mbali. Unatakiwa kufuata kitu kinachokunufaisha pande ngapi? Mbili. Ya kwanza rohoni, ya pili mwilini. Kuna message muhimu sana katika maisha ambayo unapaswa kuielewa. Si kila anayekwenda jela ni shetani amepanga aende jela. Wengine ramani zao zinaruhusu aende jela. Leo tunataka tujifunze kidogo mambo kadha wa kadha atakayotusaidia katika maisha yetu. Tuseme amen. Nilichogundua katika maisha ni kwamba tukiamua kuwafuatisha wenzetu wanachokisema kwa yale ambayo wao wanayaamini ambapo hawataki kutushirikisha, tutakufa kibudu. Tufate mifumo yetu asili itakayotusaidia kutoboa kimaisha, kiroho na kimwili. Anayeamini aseme amen.
Amen.
Maisha ni kanuni. Simekubaliana? Maisha ni kanuni. Kwa tuzifuate hizo kanuni, tuzisikie hizo kanuni na tuone namna gani zitatusaidia katika maisha yetu. Na naamini Mungu atatusaidia in Jesus name.
Amen.
Mimi IPM nataka nikueleze tu kitu kimoja uelewe. Hivi itakusaidia nini wewe kung'ang'ania mtu mpaka unafikisha miaka 70 haufanikiwi kwenye mfumo mmoja? Yaani wewe kitu hakikufaidishi, hakikusaidii, umeking'ang'ania. Askofu mmoja alikuwa ananiambia watu wanaenda kwa waganga sana, nikaambia wapeni majibu. Wamekaa na nyinyi muda mrefu hamwapi majibu. Mnakula tu sadaka mnanenepa, hamwapi majibu. Kwa hiyo mkitaka wasiende kwa waganga, wapeni majibu. Si ndio iko hivyo? Ukiona mtoto wako anakula pilau kwa jirani, pika. Si kesi imeisha hapo. Oh, mtoto mroho sana, sio mroho. Vitu vizuri kila mtu anavitaka. Lakini kuna foundation ya kanisa iliyofundishwa umasikini wa kanisa, kwamba sisi tuko duniani kwa ajili tu tunapita. Yeah. Kwa hiyo vitu vizuri hatutaki kuwa navyo, lakini mwisho wa siku tunaanza kuishi kinafiki sasa. Tunapowaona watu wenye vitu vizuri tunaanza kuwalaani. Tunapowaona watu wenye vitu vizuri tunaanza kuwanenea maneno mabaya. Kwamba mtakufa, vitu vinapita, hayo magari vitu vya kupita, vitu vya anasa. Huwezi kusema vitu vya anasa wakati upo duniani na wewe mwenyewe unavitumia. Sema una au hujafundishwa namna ya kuvipata. Mungu hajawahi kuumba anasa. Mungu anaumba vitu vyake. Kila alichokiumba anasema ni chema sana. Sasa wewe unasemaje anasa? Sema una. Sawa. Kwa hiyo 2025 nataka wote muwe na magari hapo nje.
Amen.
Hamna kutembea na miguu hapo.
Amen.
Sema amina, ni ngumu. Wewe sema tu amina.
Amen.
Wewe usijiulize utaipata wapi. Wewe sema tu amina, inatosha. Sema amina, inatosha.
Amen.
Usinichoreshe bwana. Mimi nina ndinga nzuri alafu wewe kila nikitoka pale tunapishana kwenye kikona chako kile. Acha kunichoresha. Alafu naanza baba anapita. Wewe unafikiri mimi najisikiaje? Usichoreshane. Tutoke wote, sema amina.
Amen.
Tujenge wote, sema amina.
Amen.
Tununue mashamba wote, sema amina.
Amen.
Unapoona watu wanahama, wanakimbia, wanakimbilia jambo, wanataka solution. Mimi nimejifunza hicho kitu mapema kabla sijazeeka. Sing'ang'anii jambo ambalo halina faida. Kwa sababu nimewaangalia watu waliong'ang'ania mambo yasiyokuwa na faida, alafu wamezeeka, wamebaki wanalaumu tu. Sasa ukilaumu itakusaidia nini? Sawa, unajua kulaumu, lakini itakusaidia nini? Sababu wewe wasema, oh, dini yangu, dini yangu katika ulimwengu wa aina mbili. Dini inatakiwa ikunufaishe katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa pili, ulimwengu wa mwili. Sasa lazima uangalie dini yako inakunufaisha katika ulimwengu gani.
Mpaka hapo kwanza tuko pamoja. Unatakiwa kufuata kitu kinachokunufaisha pande ngapi? Mbili. Ya kwanza rohoni, ya pili mwilini. Sio unang'ang'ania tu, unang'ang'ania tu. Hapana. Ndio maana watu walitoka Ethiopia wakaenda kwa Suleiman huko. Masafa na masafa, na kipindi hicho hapakuwa na ndege. Watu walisafiri kwa mashua, watu walisafiri kwa riski, waliriski. Kama kuna wakati watu walikufa, basi walikufa wakati kipindi hicho watu walipokuwa wanatumia safari za meli, kwa sababu walikuwa hawana uzoefu wa kutosha wa kutumia safari za meli. Watu walikuwa wanapotea. Unasikia meli imepotea. Siku hizi ni adimu sana kusikia meli imepotea kwa sababu ya teknolojia iliyopo sasa. Lakini zamani kilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini watu walikubali kuriski maisha ili wakapate knowledge. Wamesikia kuna mtu anaitwa Suleiman. Huyu mtu bwana ni tajiri. Ukisikia mtu ni tajiri, ana uwezo wa kufanya ukawa tajiri, mfuate hata awe wapi. Sio kwenda kwa tajiri, mtu anayekufanya kuwa tajiri. Nieleweke vizuri hapa. Maana mimi siwezi kujipendekeza kwa matajiri. Sijipendekezi kwao wala siku moja. Kwa sababu si feel proud wao kuwa nao karibu. Sasa inasaidia nini? Yaani hiyo ndo akili yangu mimi. Moja ya akili ya IPM ni hiyo. Mimi natamani vyangu. Mnanielewa nikisema natamani vyangu?
Amen.
Mnanielewa?
Yes.
Yaani huyu kamishna huyu, sawa? Mimi IPM nilimuombea leo kawa kamishna. Umeelewa vizuri? Huyu ni IGP huyu, sawa? IPM ndo amemuombea kawa IGP. Hata kama access unayo sasa hivi ya kumsalimia, ya kumuona, haina nguvu sana kama ya mtu ambaye umemtengeneza we mwenyewe. Huyu ni IGP wangu mimi IPM. Kwa sababu kila kiongozi unayemuona duniani hapa ana mtu wake anayefanyaje? Anayesubmit. Hakuna mwanadamu duniani asiye submit imani yake popote, iwe kwa mganga, iwe kwa Mungu. Kwa hiyo kila unayemuona hapa, kiongozi yoyote, mfanyabiashara yoyote, tajiri yoyote, masikini yoyote, ana sehemu ya kufanyaje? Ya kuisubmit roho yake. Kwa hiyo mimi IPM ninachokiamini ni lazima nitafute watu watakao submit roho zao kwangu, kwamba na feel proud huyu mfanyabiashara mkubwa, baba yake wa kiroho ni nani? IPM. Kijana wangu mimi IPM. Yule kamishna mimi ndo nimemuunda. Yule sijui mkuu wa magereza mimi ndo nimemuunda. Yule sijui daktari fulani mbingwa pale Muhimbili mimi ndo nimemuunda. Yeye mwenyewe pia anatangaza mchungaji wangu ni IPM. Ndo sifa hiyo. Kwa hiyo mimi siogopi umasikini wako, siogopi hali yako. Nitakupa kanuni, utasimama juu in the name of Jesus Christ.
Amen.
Au mimi nashangaga watu wanaojipendekeza kwa matajiri. Ni njaa hizo. Huna uhakika na upako ulionao. Huna uhakika na anointing ulionayo. Huna uhakika na mizimu ulionayo. Huna uhakika. Ungekuwa na uhakika usingeogopa. Mtu akija hana kitu. Mimi siogopi. Kwa sababu nisha create watu zaidi ya 23 sasa hivi. Watu wenye fedha 23. Elewa neno fedha. Mimi nikisema fedha sizungumzii milioni 100. Kwamba 1 2 3 wako 23. Okay, sawa. 2025 sasa nataka wafike 100. Sasa sijajua na wewe utakuwepo au hautakuwepo in the name of Jesus. Lakini nakuombea na wewe uwepo in the name of Jesus Christ. Yesu alipokuja duniani hakuwatafuta maaskofu ili afanye nao kazi. Huo ni uoga katika maono. Mmenielewa vizuri eh? Yesu alipokuja duniani hakutafuta nini? Hakutafuta maaskofu afanye nao kazi. Alitafuta watu wake, mitume, wavuta bange wale, wauaji wale, wakabaji wale. Wewe uoni? Anachokifanya Petro kwenye sikio la mtu. Askofu anaweza kutoa sikio la mtu vile? Askofu anaweza kushika panga? Wale ni watu wake Yesu. Na Yesu alilaumiwa sana kwa ajili ya mitume wale. Alilaumiwa sana kwa sababu ya tabia zao na matendo yao. Lakini wala hakujali kwa sababu alikuwa anatengeneza watu wake. Naeleweka ninachokifundisha?
Amen.
Tengeneza watu wako. Tengeneza watu wako. Akaanza kuwatengeneza mitume. Wakina Mathayo wale, matapeli sugu.
Wakina Yuda, wakina Yohana, wakina Timotheo, hawa Timotheo hawa wakina watoto wa Paulo, hawa wa 12 wa Yesu hawa wote walikuwa wafai, lakini Yesu kawachukua, kaanza kuwakarabati taratibu taratibu mpaka leo hii wanahesabika kuwa ni wanafunzi 12 wa Yesu, lakini background zao hakuna hata mmoja aliyekuwa mtakatifu, hakuna hata mmoja aliyekuwa nafaa. Wakati mwingine wanaenda kushtakiwa Yesu, anambia Bwana, wanafunzi wako wanakula miwa huko. Kwa hiyo unaweza ukaelewa sasa, si ndio? Wanafunzi wako wamefanya hivi, wanafunzi wako wamefanya hivi. Kuna wakati Petro aliacha hadi wokovu, akarudi kuvua. Kaacha kazi ya Mungu bwana, kaenda kuvua tena. Ikabidi Yesu amwambie baba, rudi mzigoni, ndo anarudi tena. Ni watu ambao hawakuzoea hivyo vitu, lakini Yesu alikuwa anatengeneza ufalme wake. Kwa hiyo mimi sitaogopa hali yoyote utakayokuja nayo kwangu. Nitakupokea kama ulivyo. Ninaamini Mungu ni Mungu anayetengeneza watu wasiofaa ili ukesho wafae. Hatuna sisi cheti cha darasa la 7. Hatuna sisi cheti cha form 4, hatuna cheti cha form 6, hatuna cheti cha chuo kikuu sisi. Hatujasoma chuo chochote kikuu. Tuko hapa, tulikuwa wa mwisho darasani. Tulikuwa tunapata 0 darasani. Tulikuwa tunakaa kwenye kona darasani. Tulikuwa hatuelewi. Mwalimu hawezi kuendelea kufundisha mpaka tupigwe. Zile bakora haziwezi bakora kupita bila kupita kwenye makalio yetu. Mfano mbaya ni sisi. Hivi unapata picha wewe? Haya, tunafunga shule alafu wanaanza kuhesabiwa mtu wa kwanza na wa mwisho. Anahesabiwa, huyu ndo wa kwanza, ndo mwenye akili kwenye hii shule, wa kwanza amepata zote. Sasa sisi ni wale tulikuwa tunaitwa jamani, huyu ndo kapata wa mwisho, ndo huyu. Unazomewa na shule nzima. Lakini bado pamoja na yote hayo unayapitia, unafanya yote hayo, unakataliwa na familia, unakuwa kiugumu ugumu, bado Mungu anakusimamisha, bado Mungu anakuinua, bado Mungu anakuketisha na wakuu, bado Mungu anakupa usafiri mzuri, bado Mungu anakupa pakulala pazuri, bado Mungu anakuheshimisha, anakuinua, anakupa umaarufu. Na kuambia Mungu yupo. 2025 Mungu atakuinua kwa lefu ambayo kila mmoja tabaki mdomo wazi. Anayeamini aseme amen. Wewe sasa nakueleza hapa, fata maelekezo unayopewa. Amini, fata. Acha maswali mengi. Amini, fata. 2025 mimi natembea hivyo. Sitaki maswali mengi. Maswali nenda YouTube. Mmoja anauliza, oh, sasa nyinyi mnachinja, Yesu alishachinjwa. Ngambia ulikuwepo? Ulikuwepo? Wewe umezaliwa juzi, una miaka 30 wewe. Yesu alipochinjwa ulikuwepo? Uliona? Ulishuhudia? Nionyeshe clip. Nionyeshe video Yesu anachinjwa. Sababu masa unachoka. Hatutakuwa 2025 hatutakuwa na muda wa maswali na majibu. Sitakuwa na muda wa kutekeleza nini? Miradi basi. Tutakuwa na muda wa kutekeleza miradi, tuko shamba, tuko kwenye tuko huko kwenye visiwa huko, tutakuwa tuko busy yani, kwenye makambare huko tutakuwa tuko busy mashambani, tunavuna matikiti, tunavuna vitunguu, yani tutakuwa tuko busy. Sema amina mtu wa Mungu. Hatuna muda tena mchafu wa kuharibu. Acha kujitetea. Maisha atakayokupa Mungu ndio atakutetea wewe. Amina. Amina mtu wa Mungu. Tutembee katika huo mtembeo. Kwa sababu angalia wewe familia yenu, nani ametoboa kimaisha? Kwa nini ulale? Angalia ukoo wenu, nani ametoboa kimaisha? Nani amefanikiwa? Nani ana sura? Kumtolea mfano yule ana sura. Hakuna. Wote hoi. Kwa nini usiamke? Kwa nini usiwe na uchungu kama kijana wa Kiafrika na kusema hapana, sitakuwa kama baba wala mama, siwacheki wala sio uzembe waliofanya, lakini mimi sitakubali kuwa kama wao. Nataka niwe Yusufu kwenye familia yangu. Nataka kuwa mkombozi kwenye familia yangu. Nataka nisaidie jamii yangu. Anayeamini aseme amen. Kubali kuwa tofauti kuanzia sasa. Sisubiri miaka 70 huko ndo natafuta kazi. Hapana. Kazi kufanya ni sasa hivi. Huu ndio muda wa kuingia kuchimba madini huu, kuingia kwenye shimo refu chini.
Una riski maisha. Hakuna maisha yanakuja hivi hivi. Lazima uriski. Lazima umwagike jasho. Huu ndo muda wa kumwagikiwa na grease. Ingia chini ya gari. Kubali kumwagikiwa na grease. Kubali kuangukiwa na spana kwenye kichwa. Kubali. Utaoga ukimaliza kazi. Hakuna 2025 kutembea lele mama. Hatutaki watu lele mama hapa. Tunataka watu wanaopiga kazi kwa bidii, watu wenye uchungu na ndoto zao, wanaotaka kufanikiwa, wanaotaka kupanda. Anayeamini aseme amen, watu wa Mungu. Mafanikio yapo kwenye uchungu. Hakuna mtoto anayepatikana kwa furaha. Kamuulize mwanamke yeyote. Kila mwanamke unayemwona na mtoto amepitia mateso makali. Wengine katika matumbo yao wamepasuliwa, wameshonwa zaidi ya mara mbili. Inabidi daktari aseme stop, usizae tena, ni hatari, utakufa. Mtu kampata mtoto wake kwa kuchanwa kisu kwenye tumbo, ndo kampata mtoto. Hata kama hajachanwa, uchungu wa mwana anaujua mzazi wa kike. Sisi wa kiume tuna uchungu wetu na wa kike pia na uchungu wake, lakini uchungu wa mwana aujuae mzazi ni kwenye kuzaa, ndo anajua mateso na shuruba alizopitia. Push push, anaongezewa maji machungu. Mzazi ndiye anajua aloyapitia kumpata mtoto. Wewe unataka mtoto wa aina gani katika maisha yako? Mtoto wa biashara, mtoto wa familia, mtoto wa nini, wa safari. Chochote unachokihitaji katika maisha lazima ukipitie katika nini? Uchungu. Kitu ambacho ninyi mnaambiwa usijali, pokea gari, nyumba. No, lazima nikwambie ukweli, lazima kuwe kuna shuruba ukipata kitu chochote katika maisha. Ndio maana nasema Zaburi, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti. Unaelewa vizuri? Kwa kumbe kuna kupita katika nini? Bonde la uvuli wa mauti. Lakini maandiko yanasema usiogope. Kwa hiyo kupita na kukaa ni vitu hivi viwili tofauti. Kwa hiyo sisi tutakubali 2025 kupita kwenye maumivu, kupita kwenye mateso, kupita kwenye matope, kupita kwenye balaa, kupita gerezani, kupita popote. Kuna message muhimu sana katika maisha ambayo unapaswa kuielewa. Si kila anayekwenda jela ni shetani amepanga aende jela. Wengine ramani zao zinaruhusu aende jela. Ile ramani yako mpaka ulale ndani vituo vya polisi mara 10. Ndio ulivyoandikiwa, bwana wewe utalala polisi mara 10. Kuna mtu ramani yake ameandikiwa wewe utaua duniani hapa pasipo kusudia, ila utaua. Unashangaa unakuwa dereva. Jamaa anakuja anajaa, kila unavyomkwepa anakuja, kila unavyomkwepa anakuja, ili mradi liandikwe aliuaga huyu. Kila unavyomkwepa anakuja, alafu anakuja kusimama, anakuja kuivaa gari, ushasimama, anajigusa tu kidogo pa anaanguka. Wanasema pressure ilimzidia kafa. Ili mradi litimie neno kwamba Mandela ili awe rais atakuwa rais wa South Africa, lakini lazima apitie jela. Yameandikwa hayo. Kuna mambo katika maisha lazima atokee ili wewe uweze kupanda katika maisha. Si kila kitu cha kukiona na cha kuanza kuwa na huzuni nacho. Mengine Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anayapanga wewe yatokee kwako. Wengine mlizaliwa, mama alikufa, baba alikufa, ukaanza kulelewa kama chokoraa, yatima ukiwa bado mdogo. Mungu aliruhusu upitie hayo, ukose wazazi wote wawili. Mungu alikuwa na maana. Wengine mmezaliwa, wengine hawaoni, wako watu hawaoni, ni vipofu. Amekuwa Mungu ameruhusu kumnyima macho. Ilikuwa ina maana Yusufu kuuzwa na ndugu yake ilikuwa ina maana. Ramani yake inaruhusu auzwe Yusufu. Ramani yake inaruhusu aingizwe kwenye shimo. Ramani ya Yusufu inaruhusu anunuliwe na Waarabu wamnunue, auzwe. Mtu huyo anauzwa. Ramani inaruhusu hivyo. Ramani inaruhusu afike mpaka kwenye nyumba ya mfalme, atamaniwe kimapenzi na mke wa mfalme. Ramani inasema hivyo. Alafu ramani inasema aende jela. Kwa hiyo si kila anayekwenda jela ana mikosi. Wengine Mungu ameruhusu apitie kwanza jela, wajifunze jambo fulani ili safari yao waweze kufikia. Yusufu akakaa jela, ndipo akaota ndoto mfalme kule, akamwambia kuna mwamba yuko gerezani. Kwa wako watu wapo gerezani, lakini walioko nje ya gereza majibu yao hawawezi kuyapata mpaka walioko ndani ya gereza watoke. Yuko mtu uraiani huku hawezi kujenga, fundi wake yuko gerezani. Yuko mtu uraiani huku hawezi kufanikiwa, Kuna mtu yuko gerezani, inabidi atoke gerezani ndo aje awe kamishna, aje awe labda mtu fulani, aje kuwa engineer. Yupo lakini gerezani. Yuko mwanamke hawezi kuolewa na mwanaume yeyote, yuko jamaa gerezani kafungwa kule, inabidi atolewe gerezani ndipo aje amuoe. Kila mtu duniani ana jambo linapokutokea katika maisha lazima ujiulize, hii ni ramani yangu au ni mikosi? Lakini nyinyi hamjafundishwa hayo. Nyinyi kila kitu ni vita, shetani kaniinukia. No, hapana, sio kila kitu ni shetani. Lazima ujiulize. Angalia sasa, hebu iangalie hii ramani ya Yusufu. Alafu baadaye anatoka anakuja kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo asingekuwa waziri mkuu bila kupitia haya yote aliyopitia. Chekwa tu, sio dhambi, chekwa tu. Kubali wakucheke kwa sababu huwezi kwenda saluni nzuri. Kubali tu wapite na magari yao kwa sababu wewe wakati wako hujafika. Kubali tu kutumia rosheni ya kawaida kwa sababu wewe bado Mungu hajakukuza katika uchumi. Kubali kuwa na biashara ya kawaida. Usionee haya, usionee haya biashara yako, usionee haya hata kama ni kilema, umeungua upande mmoja. Usianze kuvaa mawigi ya kuficha kilema, usifiche kilema. Inabidi dunia ikujue una kovu, usifiche. Kujikubali hivyo hivyo ulivyo. Wako watu wako hospitali pale wanapumulia mashine, wako watu wana kansa, dada, kaka, kijana, baba, wako watu wako pale wana kansa, wanamwaga usaa, wanamwaga usaa kila baada ya nusu saa. Kwa mshukuru Mungu jinsi ulivyo, unafaa hivyo hivyo, na Mungu ameruhusu we hivyo hivyo. Useme amen, watu wa Mungu. Sasa kama mtu ana kipawa, kama mtu ana kipawa, tumfate tukamuulize, tufanyeje tukitumia kipawa kama chako, na si kung'ang'ania kazi unayoitaka huko walipo wakubwa au wakubwa wana watoto wao wanaotaka kuwarithisha. Amka Afrika. Hizo tenda unazozitaka kubwa huko kwa wakubwa, hao wakubwa wana rafiki zao wanaotaka kuwapa hizo tenda. Hakuna hesabu yoyote duniani yenye jibu moja. Kila hesabu duniani ina jibu zaidi ya moja. Haijawahi kutokea hesabu yoyote. Nenda kwa mwanahesabati yoyote duniani umuulize, nenda kwa profesa yoyote, nenda kwa injinia yoyote akuulize kwamba kuna hesabu ambayo ina jibu moja. Kila hesabu ina jibu zaidi ya moja. Maana yake nini? Hatutafuata njia zao tu, tutatafuta njia zetu ili mradi tufike tunapotaka kwenda. Anayeamini aseme amen. Shida tumekrem. Alitoboaje kimaisha? Alikuwa na duka, basi wote duka. Tafuta hesabu zako katika maisha. Tafuta hesabu zako. Mtu mmoja aseme amina. Rudia tena amina nyingine. Amina ya tatu. Safi kabisa. Tafuta hesabu zako. Nimependa sana hii message. Tafuta hesabu zako. Mtu akikwambia jambo, tafuta na wewe hesabu. Maisha ni hesabu. Maisha ni hesabu. Narudia kwa mara ya tatu, maisha ni hesabu. Itategemea namna gani wewe umepewa mtihani wako hapa duniani. Na kila mwanadamu hapa duniani anatakiwa atatue hesabu aliyopewa. Maisha ni hesabu. Kwa itategemea hesabu yako wewe, akili uliyopewa na Mungu, unawezaje kuchambua, kumeng'enyua, kupekua, kufunua, kutoka, kuingia, kuhesabu, kujumlisha, kutoa, kugawanya, ili maono ulionayo yaweze kutimia. Ndio maana watu wanavyo vitu kama vyako wanatoboa kimaisha, wewe unashindwa. Watu hawana, wewe, watu wana elimu tu kama yako, wana mambo makubwa. Watu wana biashara kama yako, lakini wao wako mbali. Ni namna gani ambavyo wao wanaweza kujumlisha, wanaweza kutoa, Wanaweza kugawanya, wanaweza kuzidisha kwa kile walichopewa na Mungu. Wewe ukipewa mtihani wa hesabu wa maisha yako, unakwenda kuwapa watu wengine waufanye. Hii dunia mnaferi kwa sababu ninyi roporopo, kimdomo mdomo. Mtihani haufanyi kwa kuongea, mtihani unaufanya kwa, unanielewa vizuri? Hakuna mtihani jamani. Unasemaje hapo? Swali la 4 nasemaje? Huo ni mtihani huo? Mtihani unawekewa wasimamizi. Mtihani wanakuja hadi polisi, wanakaa nje, wanalinda. Ni kitu sensitive. Mtihani, maisha ni mtihani. 2025 yafanye maisha yako kuwa nini? Kuwa mtihani. Nikimaanisha nini IPM? Nikimaanisha kwamba tunatembea kwa mwendo wa siri. Hatuwaambii tena biashara zetu, hatuwaambii tena siri zetu. Tukichumbiwa hatuwaambii, tukipata biashara hatuwaambii, tukipata safari hatuwaambii, tukipata huduma hatuwaambii, tukipata mialiko hatuwaambii. Yaani wataona mambo yanatokea tu, watayaona wao wenyewe yakitokea. Kwa sababu hakuna uchawi mkubwa kama uchawi wa maneno. Tumewaambia watu mambo yetu, tumeferi. Tumewaambia watu mambo yetu, tumeshindwa kufanikiwa. Uchawi mkubwa ni maneno. Unapomwambia mtu jambo lako akaanza kunungunika, alitokea hilo jambo, halitokei. Mungu aliumba dunia kwa nini? Kwa kusema. Kule wanasema kun fayakun, alisema kuwa nayo ikawa. Alladhi lahu mulki samawati wal ardhi, alisema kuwa ikawa. Na huku pia kwenye Biblia Mwenyezi Mungu anasema kitabu cha Mwanzo, naye akasema na iwe jua, na iwe mbingu, na iwe. Mungu aliumba dunia, aliumba vyote. Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anasema. Kwa hiyo hawa watu tuliowaamini, tukawapa access za maisha yetu, tukawapa uaminifu wetu, tukawapa upendo wetu, tukawapa siri zetu, kila siku tunazikuta mitaani. Mambo yetu hayatokei, mambo yetu hayaendi, mambo yetu hayafanyiki. Unataka kufungua duka, unawaeleza rafiki zako, unashangaa mambo yanaanza kuwa magumu. Mungu anakuletea mdhamini, anakwambia nitakusaidia, nitafanya hili na hili. Unakwenda kumweleza rafiki yako kama ni habari njema kwamba bwana, ndugu yangu mmoja alikuwa yuko nje ya nchi, amerudi, ameniuliza nifanye kitu gani. Nimemwambia nawe nataka nifungue duka la nguo, au duka la nywele, au duka la kucha, au duka la viatu, au duka la bucha la samaki, au bucha la ng'ombe, au bucha la mbuzi. Amekubali, amesema ananipa milioni 10, amekubali kabisa, ameniomba na namba ya simu au ya benki nimpe aweke hela. Unakwenda kumwambia tu, mambo yanakwama. 2025 hatutafanya makosa ya kuwaeleza watu siri zetu tena. Maisha ni nini? Maisha kumbe ni mtihani. Maisha ni mtihani. Maisha ni hesabu. Kwa kwenye mtihani tunaambizana, tunanong'onezana. Kwa sababu mimi simuoni huyo mwenye upendo. Simuoni huyo mwenye upendo. Mimi simuoni. Simuoni. Mungu akitupa tu gari ya kawaida tu Toyota, watu wananuna. Unanunua tu Mark X tu milioni 25 tu, watu wananuna mwezi mzima. Ambao unawajua hawa ni marafiki, unawaita marafiki. Mark X ya kunununia milioni 25 tu. Unanunua kiwanja tu unasafisha. Anakuuliza uko wapi? Anambia niko shamba. Wapi? Anambia nimejisogeza sogeza, nimenunua kaeneo hapa Bunjubi, lakini ndani kidogo. Haina shida, tutaonana tu. Hamna shida, tutaonana, tutajuana tu. Mtu ambaye unaona ni ndugu yako, mtu ambaye unamuita ni rafiki yako, unaweka tu kapete pap kwenye status, umevishwa pete. Nani ambia? Si nikwambia yule rafiki yangu jamani alikuwa nje, amekuja jana, amenisurprise, amenivisha pete ghafla. Kwa nini hujaniambia? Kwa nini sijajua? Wewe ni mganga? Komo wewe ni mganga? Unataka nikwambie wewe ni nani?
Yaani kila kitu tunachokifanya cha maendeleo tukiwaambia au wakijua wanafanyaje? Wanaumia. Sasa lazima tujiulize, kama maendeleo yangu nikikwambia unaumia, wewe hutaki kuambiwa vitu, wewe tutakushtukiza, tutakupiga matukio yanaitwa tit for tat. Mtu mmoja aseme amina. Watu ni wabaya. Watu ni wabaya kaka. Bora uishi na mnyama, atakuwa na mazoea ya riski. Watu ni wabaya. Watu wana fitina. Siku moja nimetoka na wife, nikaenda naye sehemu, dada mmoja anamjua toka zamani, akamuuliza, "Yaani wewe Lilian, mbona uzeeki? Yaani kwa kweli, mimi mpaka nashangaa. Hata muonekano wako unawatesa. Zeeka haraka wafurahi. Zeeka, kuwa na makonyanzi ili wapate amani. Sema amina. Kuwa na makonyanzi. Tukinenepa yamekuwa kama tembo. Tukikonda haya maukimwi hayo. Tukikohoa tu kwa swaga TB. Tukiinama yanakuwa shako. Tukisema anaenda kujisaidia haja ndogo ana kisukari. Wanadamu hawa. Wanadamu hawa. Ukiwa mrefu ngongoti. Ukiwa mfupi sijui picha, sijui kama atapendeza kwenye harusi. Tuweje sasa? Ukiwa huna nywele, unaona ameanza kuzeeka. Nywele zimeisha. Mungu akikupa nywele hili nalo na manywele yake anawaiga watu wa nje, anapendeza. Ukiwa na kidevu kizuri kirefu hivi, kaka kake gaidi gaidi. Ukiwa huna kidevu, huyu naye kama kasongo. Tuweje? Tuweje? Hao ni watu wazoee, wazoee. Mtu aseme amen. Nakwambia jikubali dada yangu hivyo ulivyo. Hii dunia jikubali. Mshukuru Mwenyezi Mungu ulivyo, jikubali hivyo. Moja ya kufuru ya mwanadamu kwa Mungu ni kujikosoa jinsi alivyo. Mungu anajua kwa nini amekufanya ufike hapo. Mungu anajua. Na watu wafupi ni vile tu hamjiamini. Lakini watu wafupi mnakuwa mshukuru Mungu sana kuwa mfupi. Watu wafupi sifa yao ya kwanza wanaishi maisha marefu. Maisha? Wanaishiki maisha marefu watu wafupi. Sifa yao ya pili wanapenda kujua taarifa nyingi. Sifa yao ya tatu ni ving'ang'anizi. Aking'ang'ania kufanya jambo mpaka linatokea. Ni sifa nzuri. Tunamuona Zakayo, nataka nimuone Yesu. Alimuona kumuona. Kulikuwa na watu warefu pale na hawakumuona Yesu. Walikuwepo watu warefu pale na hawakumuona Yesu. Lakini yeye ni mfupi, lakini watu wafupi wanakuaga na neema za kutafuta opportunity. Yaani hawashindwagi. Nyie mnawaita wabishi, so ubishi huwa wanatafuta opportunity. Afikie juu anaweka story, anataka afike. Sema amina. Yule mwana wa baba kapambana mpaka kapanda juu ya mti kamuona Yesu. Na Yesu nini kilitokea? Yesu akamwambia, leo hii nataka niingie wapi? Nyumbani mwako. Umeona hiyo juhudi hiyo? Ni mbaya hiyo. Sasa sisi warefu ndo hivyo. Kuwahi kuumwa miguu, hivyo kiinama shida, ukiinuka shida. Tuna neema zetu na tuna balaa letu. Tuwapigie kidogo makofi hawa watu wafupi hawa. Mtu mfupi kaka aking'ang'ania kusoma anafika mpaka anapotaka. Yaani wana michezo ya king'ang'ania, yani ni ving'ang'anizi. Hata kwenye mapenzi hivyo hivyo. Wana wivu. Wana wivu watu wafupi, afu wang'ang'ania. Alafu wanadumu kwenye ndoa. Lakini pia wanachenga nyingi za maendeleo. Sema amina. Wana sifa nyingi watu wafupi. Na pia wanazaa. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuwa mfupi. Acha kujihukumu, mimi yaani kwa kweli Mungu hapa sio alifanyaje? Alifanyaje vipi? Tulia hapo.
Alifanyaje vipi? Mshukuru Mungu. Mungu anajua kwa nini amekufanya kuwa hapa. Weka Waefeso sura ya 6, ndio ujumbe wetu unatoka hapo leo. Na katika maisha, andika hapo, katika maisha jifunze kung'ang'ania jambo. Kuwa mbishi wa kung'ang'ania. Hiyo sifa mtu mfupi. Jifunze kung'ang'ania jambo. So unakuwa mwepesi, ng'ang'ania. Jifunze kung'ang'ania jambo. Weka hapo Waefeso. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Kwa hiyo moja ya kanuni za maisha lazima watii nani? Wazazi. Umemtii mzazi wako? Mrushie hela. Mrushie hela. Sawa? Fanyeni hivyo. Mwezi wa 12 huu. Mwezi wa 12 kuna sadaka mbili kubwa. Ukiacha ile kafara ya mwaka, kuna sadaka ya kumletea mchungaji wako, unamletea mzazi wako wa kiroho na mzazi wako wa kimwili. Imeeleweka hapo? Kwa ile Christmas ile unaweka hela kwenye bahasha unaniletea hapo. Sio unaniletea maua. Mimi sio mzungu. Nilikuwa namuuliza leo Niki, nikamwambia hawa wazungu mtu akifa anapelekaga ua wanaweka juu, maana yake nini? Ni mshamba sijui. Kwa hiyo Christmas ni siku ya shukrani. Unachukua sadaka unaweka kwenye bahasha, unaandika pale juu Jenifa shukrani kwa baba. Nimekufundisha injili mwaka mzima. Si unanishukuru? Watu walikuwa wanachukua zamani wanyama wanaleta kwa makuhani. Kuhani anakula. Lakini nikikuagiza uniletee nyama, utaniletea nyama, utaenda machinjioni. Uwe na hiyo tabia. Lichukue lijogoo limekubwa, lete hapa jekundu. Hata jeupe lete pia. Sije mkanibadilishia maana. Beba jogoo huko lilete hapa. Lilete jogoo hilo. Kwa. Vipi tena majogoo kanisani? Naambia la mchungaji wangu akale. Sema amina. Kwa waganga, akigusa tu mganga faster. Hasa mimi hapana. Mwezi wa 12 hiyo sadaka lazima, sikukuu ya Christmas unaweka mle sadaka yako kwenye bahasha, unaleta. Kwa sababu ni ibada inakuwaga fupi sana. Watu wanawahi nyumbani kwenda kupumzika. Kwa hiyo watu wengi wana laana ya wazazi. Na hii laana ya wazazi haiwezi kuwaacha salama kama mtu watunza wazazi wenu. Mtunze baba yako na mama yako. Of course nyinyi mnakimbiliaga wa mama peke yake. Mtunze na baba yako, ni mzazi yule. Hata kama mama yako amegombana na baba yako, huo ugomvi haukuhusu. Ulikuwepo kitandani wewe? Wanapotongozana ulikuwepo? Ulikuwepo? Unashindwa kumheshimu baba yako wewe? Umejileta duniani mwenyewe? Au unajiona kidume sasa hivi? Baba yako alijipinda juu ya kitanda. Mimi namheshimu sana baba yangu, alijipinda kweli kweli. Bila kujipinda mimi nisingetoka. Mama asingenizaa peke yake. Hakuna mwanamke anazaa mtoto peke yake, ni lazima baba ashiriki. Sasa ile kushiriki ile mzee akajipinda, ndio bichwa ile unaliona hapo. So mchezo. Kwa lazima mheshimu mtu wa namna hii. Kwa hiyo ugomvi wa baba na mama mimi haunihusu. 50,000 ya baba, 50,000 ya mama. Hiyo chui. Fanya hivyo katika maisha yako. Enyi inasemaje andiko hapo? Weka, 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 toa hicho kichwa cha IPM hapo. Weka andiko. Enyi watoto wafanyaje? Watiini nani? Wazazi wenu wa kiroho na wa kimwili pia. Lakini hapo haizungumziwi wa kiroho. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hili ndilo haki. Twende mbele. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Amri ya kwanza yenye ahadi hiyo. Kwa kuna amri ambazo hazina ahadi, ila hii ni ya kwanza yenye ahadi. Au kama amri zote zina ahadi, basi hii ndio nini? Ya kwanza. Mheshimu mama yako, mtoe Dodoma kule, mlete siku moja Dar es Salaam hapa. Jaza mafuta, mzungushe mji mzima huu. Kila kituo unasimama. Naambia hapa ndo ITV hapa. Hey, ndo ile TV. Kwangwa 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 kwangwa. Na mimi ndo hapo hapa. Ukitaka unaingia naye Mikocheni pale unamuingiza ITV. Ndo humu ndani wewe, ndo humu humu, hatutoke haraka. Sasa hizo zimefuata nini humu? Kutoki, mnatoka. Huyo unampeleka mpaka Ikulu pale Magogoni, anambia Mama Samia yuko ndani humu. Wewe ndio yuko ndani, ambia eh. Ukikakaa vizuri ukifungua kioo unaweza kusikia sauti yake. Unampiga kamba. Si wazazi hawa wanataka mambo mengi. Unamzungusha mpaka mwisho kule, unampiga, anambia Kigamboni pale tuvuke. Naogopa jamani. Jamani wewe mtoto wewe. Ambia turudi. Unampeleka Tabata, anambia Duli Sexy yule. Hi baby, say hi. Nakupa tabasamu bana, unanipa hi. Anaishi pale. Duli ambia huyu Duli, ambia yuko pale Duli. Unamtoa tena. Unamrudisha Mikocheni, anambia hapa. Hapa ndo hapa, hapa ndo kwa Nyerere hapa. Nyerere alikuwa anakaa hapa, ambia ambia. Unamtoa tena, unampeleka, unamuingiza Klaus, hapa ndo Klaus hapa. Ndo hii Klaus, ambia. Yaani unamzungusha anafurahi. Jioni unampeleka kule posta, unamlisha mishkaki. Mishkaki, unamlisha mishkaki. Unamfurahisha mama yako mzazi. Mchukue siku moja. Amechoka kuona nyani kule, mtoe kule porini, mlete huku mjini. Sema amina. Mbona wanawake tunawafuata mikoani jamani? Mbona tunawafuata? Watu wanafuata michepuko kaka mpaka Mozambiki. Unashindwa kumfuata mama yako mzazi. Chukua gari yako, washa, nenda kijijini, mbebe kwenye gari yako aone, yes, nimepanda gari ya mwanangu. Niliyefanyaje? Niliyemweka tumboni miezi 9. Itakuwa tofauti. Itakuwa tofauti, atasimulia kijiji kizima. Sawa? Sawa. Jipangie basi hata miezi 3. Kwa kuna sadaka maalum ya kumpelekea mama yako. Usiniletee sadaka mimi, afu mama yako umlishi. Usinigombanishe na Mungu mimi. Usiniletee sadaka, naongea kwa herufi kubwa. Usiniletee sadaka hapa, sitaki. Usiniletee sadaka hapa, mama yako ali. Unanigombanisha na Mungu. Sitaki. Mpelekee mama yako, nenda huko. Mungu amesema mtii mama yako, mpende baba na mama. Hiyo ndio Torati. Makofi nisikie hapo. Weka andiko hapo. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ni ndiyo amri ya kwanza, ahadi yenye ahadi. Twende mbele, Waefeso hiyo. Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Umesikia? Ukitaka kuendelea kula bata hapo. Sasa yeye jifanye unaleta sadaka kwa wachungaji ili uishi maisha marefu. Mama yako mzazi anayo access ya kukuombea wewe uishi maisha marefu. Nimeeleweka? Nimeeleweka Waafrika? Mama yako mzazi anayo access. Maana yake nini access kwa Kiswahili? Uwezekano au nini? Bwana mnanichanganya. Anao uwezo, si ndio? Mama yako mzazi anao uwezo wa kukuombea wewe uishi maisha marefu. Yaani mama yako anaweza akasema hivi, mwanangu, naomba uishi maisha miaka 100, na ikafika kwa neno lake. Waheshimuni wazazi wenu. Ni maneno adimu haya, lakini nawaeleza ukweli. Waheshimuni wazazi wenu. Twende mbele hapo. Twende mbele. Lini mama yako amekula kuku wako wewe? Lini mama yako amekula mshahara wako? Lini? Alafu unatenganishwa na watu. Unatenganishwa na watu kwa sababu ya mama yako. Unakwenda kwa mganga, mganga anakuambia mama yako ni mchawi. Unakwenda kwa mganga, mganga anakuambia baba yako ni mchawi. Unatenganishwa na mganga. Alikuweka miezi 9 mama yako ndani ya tumbo. Ni maneno ya IPM haya. Mama yako huyo alikuweka miezi 9. Lini umemposti? Lini umemposti mama yako? Lini? Unaona aibu?
Si umpelekei nguo mpya? Hana hata lotion, amepauka, amechoka, anatisha. Unaona hata aibu kumposti. Mposti mama yako, mposti. Feel proud, hivyo hivyo alivyo ni mama. Hata kama ana kilema ni mama. Hata kama ana chongo ni mama. Hata kama ni mfupi ni mama. Hata kama hajui kuvaa kama wamama mjini ni mama. Kwanza mama vijijini wana adabu zaidi kuliko hao mjini hao. Nawaambia ukweli, mama mjini wengi hawa adabu hawana. Mimi si nishawaona. Unakaa nao unaongea nao hivi, yani nakwambia baba mama, biashara yangu haiendi. Unajiuliza huyu ni mama? Yaani unamwangalia kweli ana miaka 60 lakini tabia zake. Mama mjini wengi hawajiheshimu. Naongea uongo? Kwanza wanavaa mpaka huku. Hujui umtongoze yeye au umtongoze mwanae. Wote wamevaa wako chini huku. Anataka titi nalo kuliboost lionekane. Ni mama ana miaka 60 lakini hakubali matokeo. Anakwambia mmoja alijibu kwenye harusi, bibi shangazi yako, mzee shangazi yako, hawataki kukubali kuzeeka. Yaani wamo. Wanaita mishangazi wenyewe. Mishangazi. Na vijana na mlivyo na laana mnaivaa hivyo hivyo mishangazi. Ni laana kutembea na mishangazi hiyo, ni laana. Tafuta kijana. Vijana wamejaa, unakwenda kujiingiza kwa mama. Mama ana sugu za aina zote. Mama ana jasho la mwaka 1970, analo jasho hilo mpaka limekatika. Sasa hizi ana jasho la, anakaribia jasho la kwenda kaburini, wewe unakwenda kumvaa eti lishangazi. Unalelewa. Sitaki humu vijana wa kipumbavu. Nikikuona tu nalelewa na kufukuza kanisa. Sitaki kulelewa humu. Sema amina. Unakuja na lishangazi hapa eti mfunge ndoa. Nendeni huko na shangazi yako mkafungie baharini huko. Niletee binti mdogo hapa. Sema amina. Utakuja kupata kesi za kuua. Mashangazi yenyewe ameshachoka, yana madawa. Nalipelekea moto lina Sasa hivyo ni nini? Utapata kesi ya kuua. Hawawezi hata show zenyewe hawawezi. Unamweka hivi, ngoja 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 ngoja, operation hapo, ngoja ngoja. Nilipomzaa timu hapo walishona hapo. Yaani ana majanga kila kona, lakini hakubali matokeo. Hivi nyie hamjui kama kutembea na mtu mzima ni laana? Hamjui eh? Hamjui eh? Hamjaambiwa? Wewe kijana wa miaka 25 unatembea na mtu wa miaka 70. Ana miaka 60. Wa nini? Unatafuta nini? Amezaa watoto wakubwa zaidi yako. Wewe unafikiri wale watoto wanakuangaliaje wewe? Kwamba ndo baba? Na wewe umevimba kwenye kiti. Kifua kama umepigwa ngumi ya mgongo, umetulia huko hivi. Unakunywa maziwa. Jamaa anakuja, shikamoo, kumbe ni mtoto wako. Mtoto wako wewe sasa. Nenda kacheze naye mwanao, ana ndevu. Mwanao ni mkubwa, yaani wewe ni mdogo, mwanao ni si unatembea na mama yake? Unatembea na mama yake sasa. Hiyo ni aibu kaka. Ni aibu hiyo. Wazazi wetu hawakukubali wa upumbavu, hawakukubali. Ndio maana waliamua wamezeeka, baba amekufa, mama akafunga zipu kwenye sambusa, akasema haniingii mtu yeyote. Wanatutunzia heshima sisi watoto wao. Wanatunza heshima kwa jamii, wanatunza heshima kwa familia. Lakini leo unakuta eti mama mtu mzima anaolewa na kitoto kidogo, anatembea nacho muda wote, anatembea nacho. Hasa umri kama wangu mimi, anakuja huyu, sema eti huyu ndo baba yangu huyu. Kwa anaingia ndani Kwa, nifokee sasa kama ndo baba mwenye nyumba. Nifokee. Ndo ananifokea ujambo. Eti huyu ananiambia mimi si jambo. Kaa bwana baba hapo. Weka andiko hapa. Kwa hiyo wamama wa vijijini wana adabu. Hata nguo zao adabu, wanajistiri. Hawa wa teknolojia hawa wa iPhone hawa ni shida. Na ukisema hivyo wanakasirika. Ukisema hivyo wanachukia. Wako wamama mjini hapo wanajiheshimu, lakini ni wachache. Nenda kwenye masherehe utanielewa. Usijifanye unielewi, unaelewa anachoongea.
Anainama hivi mpaka unasema, "Hey, huyu ni mama mkwe kweli? Hajavaa chupi." Anakuja tiki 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 tiki. Hey, unamwangalia hivi. Unajua wanaume wao wanashtuka wakiona mambo ambayo hawakutegemea kuyaona. Sema amina. Mama yako anajiheshimu. Niwekee andiko bwana, nisitukanwe. Weka andiko. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Waleeni watoto wenu katika nini? Adabu na maonyo ya nani? Ya Bwana. Kwa ni wajibu wangu mimi kukuambia we no, acha hiki, acha. Na Mungu anakubali. Mchungaji ambaye hawaambii watoto wake maonyo, target ni sadaka tu. Si tunaulizwa? Si tutaulizwa. Mungu anakuuliza, ulileaje hilo kanisa? Ulikuwa na waumini wa namna gani? Hao walikuwa wako vizuri, linaletwa lipicha. Kama unavyoangalia hapo kwenye screen. Naye Mungu anakuletea di screen pap. Ambia ona sura za waumini wako. Ona matendo yao. Kwa lazima niwanyoshe wanangu, muwe smart in Jesus name. Weka andiko hapo. Enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyoofu na moyo wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Kwa hiyo wewe kuniheshimu mimi sio dhambi, ni kanuni ya Mungu. Na unamheshimu mtu anayekupa maelekezo unafuata. Nikikupa maelekezo ufuati, wewe una heshima, unatumia akili yako. Na ndio maana watu wanaokwenda kwa waganga wakubwa huwa wana succeed kwa sababu hii moja. Hawaongeagi mara mbili. Na ndio kanuni naitaka kutembea nami 2025. Nakupa instruction. Ufanye hivi. Ah, baba, baba, nakaa kimya. Sasa nifanye nini? Sababu una watu wengi wa kuwahudumia. Wao wamepata opportunity ya kuwa na IPM karibu hivi. Usifikiri tutakuwa hivi karibu siku zote. Shimo litatoka kule. Likitoka tu lile shimo, patapata kwa patoshi hapo. Ukimpata mtu mtumie vizuri. Sawa? Najua watu mimi, huyu jamaa nilianza naye utajiri toka alivyokuwa na gari moja. Sasa unacheka. Nawajua wengi mimi. Huyu, yani huyu jamaa, mimi nayo namba yake. Sasa inakusaidia nini? Ulimtumiaje? Ulimtumiaje? Hakuna kinachodumu hapa duniani. Usisahau hiyo kanuni. Hakuna kinachodumu duniani. Ndio maana tukifiwa tunalia sana, tuamini. Weka andiko. Nanyi akina bwana watendeeni wao yao hao, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Sasa hii message inanipeleka moja kwa moja kwa hawa watu ambao wako duniani lakini wanawatii watu wa aina fulani, alafu wanawadharau watu wa aina fulani. Wewe ni mfanyakazi wa serikali, mtu amekuja kwenye ofisi yako, treatment yako ikoje kwake? Treatment yako ikoje kwake? Unamtreat vipi? Huyu ni raia akaja kwako. Niliingia benki moja mimi, nilikuwa nafungua account. Nikamwona mdada mmoja wa benki anavyomuharasi yule mama. Nikanyanyuka, nikamfuata.
Nikamfokea kwa jina la Bwana. Mama akaenda anataka kutoa hela. Bwana sio fomu hiyo bwana. Yaani hana watoto wa siku hizi hawana adabu kaka, sijui kwa nini. Mzee Godwin ndio mlikuwa hivyo zamani. Hawa watoto adabu hawana. Yaani anamfokea mtu ambaye ni kama mama yake mzazi. Kisa yeye ni mfanyakazi wa benki, amesoma benka huyu. Acheni dharau, mtakufa vibudu. Mama watu ana gongo yuko hivi, mtu tayari kapinda. Mwenyezi Mungu naomba unipe neema nifike kama huyu. Unamfokea. Bwana sio fomu hii bwana. Umeleta fomu ya kuweka ni ya kutoa bwana. Hebu kachukua tena kule. Huyo akachukua simu. Halo. Oh, no, nilikuwa niko na mteja. Kapoa. Bebi wake Ndakupigia. Lina komwe liko. Ndio maana komwe lipungui. Mama wa watu yuko hivi, anarudi tena hivi. Nikasimama nikamfuata. Nikamwambia dada, hebu kuwa na discipline. He, mchungaji ambia, naomba uwe na discipline. Huyu ni kama mama yako mzazi. Kumbe wale waliokuwa wamekaa wote pia nao lile tendo walikufanyaje? Hawakulipenda. Ila sisi tunatujua Tanzania ni wanafiki. Sisi ni wazee wa kufa kirohoni, rohoni, rohoni. Yaani naliona jambo halifai, dereva anataka kuwaua, amsemi, likishatokea ajali, yani kabisa tulikuwa tunaongea lakini ilikuwa ni rohoni. Yaani tuliona ajali kabisa. Kwa nini hamkusema, hamkumkemea? Ndo tulivyo, tukubaliane hivyo, ndo tulivyo. Kwa mimi namkemea pale, ndo wote wameinuka, bwana, haiwezekani amfokee huyu mama. Ndo kama vile na wao wameinuka. Kaambia tuishi hivi dadangu. Hii ni benki, hii benki sio yako. Wewe ni mfanyakazi tu. Hizi hela ni zetu sisi. Sisi ndo tumekuja kuweka hela hapa, wewe unapata mshahara kwa sababu sisi tunaweka hela hapa. Kuwa na utu na ubinadamu. Kuwa mfanyakazi wa benki sio kuwa kila kitu. Nimesikia basi jamani, nasikia. Akaona mpaka aibu, anajifuta jasho, kabla kuna jasho benki. Hamna AC zote, unajifuta jasho unatoka wapi? Haya yote ni sisi viongozi wa dini hatuwaambii waumini wetu namna gani ya kuishi na watu katika jamii. Sisi tukisimama hapa, toa ubarikiwe, toa. Naona gari, naona nyumba, ni ujinga tu, naona ndoa. Yaani ni hivyo, lakini lazima nyinyi waumini jamani, kanisa ni zaidi ya kusema pokea gari. Yaani unapokuwa mhubiri, Mungu anakupa shule ambayo mimi mwenyewe nikitokaga hapa, wife ananiulizaga, kwa nini unajisikiliza? Naambia mimi mwenyewe ndo nasikiliza. Si ni kweli mamangu? Mara nyingi ananiambia, kwa nini unajisikiliza? Nikirudi nyumbani nafungua na mimi kwenye TV naanza kumwangalia IPM. Yaani mimi ni IPM na mimi namwangalia IPM. Kwa sababu nikiwa hapa sio mimi, Roho wa Mungu anafanyaje? Anahudumia watu wake. Hii elimu ninayokupa hapa sio yangu, sijasomea popote mimi. Ni Mungu ameweka ndani yangu material na flow. Useme amen. Kwa watu wanafikiri kuja kuwa mchungaji ni kuambia tu watu unapokea baraka na kutoa mapepo. No, lazima mfundisho na mafundisho namna ya kuishi na watu. Kuna matendo mnayatenda huko kwenye uraiani huko kwenye maofisi yenu, hayo si matendo ya mtu anayesema anasali. Umefika benki wewe, umemkuta mtu mzima, nini unataka kufanya? Simama, amka, kaa, akae yeye, lakini mnakomaa. Unamcheki, mnajijua. Yaani ukimuona tu mama kaje hivi ana kifimbo, unapiga hata, unawapigia hata mtandao, hata Voda tu. Line yangu sielewi. Wakati unaongea nao, uelewi kivipi? Naomba niongee na mhudumu wa pili. Ni Airtel. Nimekosea.
Hii line yangu huwa ni Airtel, wakati mwingine inabadilika na kuwa Voda. Unamwangalia bi mkubwa. Mtu kasimama kama mama yako mzazi, unashindwa kumpisha. Babu yangu mimi alinifundisha, akanambia ukimuona mtu mzima fanyaje? Simama. Mpaka leo hivi ni vile tu sipandi daladala, lakini mpaka leo popote pale nikiwa nimekaa, akaja mtu mzima, nasimama, anakaa yeye. Hujipendekezi. Hivyo ndo kuchota nini? Baraka za Mungu. Yule mzee anaposema oh, wow, oh, Mungu anafurahi, malaika wanakushushia baraka. Kwa hiyo ukiwekwa kwenye kitengo, saidia. Mtu hajui kuandika, unakwenda kwenye maofisi ya serikali haya jamani, unaingia sehemu nyingine, reform limeandikwa Kiingereza, anakuja hapo nilipokuchorea humo jaza. Jamani, hiyo biology, the branch of science which deals with study life and living things, niliclaim nikiwa form 1 ndo nimeishika hiyo hiyo, ni yes no, najazaje bwana? Angalia hapo kwenye philosophy, jaza hapo na kwenye measure ethics, jaza, anakutajia mavitu 10. Unaona tu watu wanazunguka na fomu, anazunguka nayo tu fomu, anaiangalia, anazunguka nayo, hajui. Mama, si nimekuelekeza uone hapa names, hii hapa names, hii hapa names, maanake majina. Sasa names unajua wewe msomi, mama yangu huyu kutoka Karatu haijui. Wewe msomi, muelekeze kwa ustaarabu. Amkeni wa Tanzania, wahudumieni watu vizuri, kuweni na customer nzuri. Siku nyingine nikaingia hospitali moja, mama mmoja anahangaika, anauliza, unajua madaktari eh? Tuwapige kwanza makofi madaktari, makofi tuwapige. Wanafanya kazi nzuri sana katika taifa. Si mnajua miandiko yao? Wanafuandikaga dawa, si mnazijua? Unaweza kusoma? Huyo nesi mwenyewe tu kuna wakati anarudi kwa daktari. Daktari, samahani, hapa namba 3 imesemaje? Hujaelewa kumbe hapo. Measure measure. Measure measure first nini? Huyo ni nesi tu. Kuna wakati anafanya anachemka, inabidi arudi kwa daktari akamuulize. Haya, mimi ndo mgonjwa. Na wenyewe wanatuambia ukiumwa akili inafanyaje? Inapungua. Anawezaje kusoma mwandiko wa daktari? Namuuliza nesi, hapa imeandika bwana, hebu nenda pale bwana. Mbona nyinyi mnakuwa wasumbufu? Mtu anaumwa, ni mtu mzima. Mimi naitwa IPM. Badilikeni. Hudumieni watu kwa unyenyekevu. Hii dunia tunapita tu. Ukipata afya, Mwenyezi Mungu akikupa afya, usitumie afya yako kunyanyasa wasiokuwa na afya. Wako waliokuwa na umaarufu leo wamekuwa mchanga. Wako waliokuwa na vyeo leo wako wamekuwa mchanga. Wako waliokuwa na fedha na mabilionea leo wamekuwa mchanga. Wako waliokuwa wanalindwa huku na kule leo wamesaulika, limebaki jina na kaburi, wamekuwa mchanga, yamebaki mafufu ndani ya kaburi. Dunia tunapita. Ishi na watu kwa vizuri, ishi na watu kwa wema. Mtu mmoja aseme amen. Kwa ndio tunachojifunza kwenye nini? Kwenye Waefeso sura ya 6. Tuwekee andiko hapo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sasa hii hodari ndio namna ambavyo unapaswa kutembea 2024, kuwa hodari. Acha kuwa lele mama katika maisha. Hakuna atakayekuwa hodari kwa niaba yako. Simamia vitu vyako, simamia huduma yako, angalia management yako iko sawa, iko sawa, kila kitu kinaenda sawa. Simamia biashara yako, angalia management ya biashara yako iko sawa, iko sawa. Usimchekee mtu kwenye jambo lako la maisha. Usimchekee mtu, usimchekee mtu. Nyani anaangaliwa makalioni, haangalii usoni. Sehemu unayopatia riski sio sehemu ya kuleta midhaa, sio sehemu ya kuwaleta marafiki pale wapige story.
Ni vile tu hujui, una rafiki wewe. Hivi wewe sasa hivi ukiwekwa ndani, huyo rafiki yako anaweza kuja kuwekea dhamana? Nijibu, anaweza kuja kuwekea dhamana? Huyo rafiki yako unayemwita rafiki yako anaweza kutoa milioni 100 kudhamini wewe? Sasa mwambie oya, hii ndio maana ya urafiki. Mwambie sasa hivi. Mwangalie tu, mwambie hii ndio maana ya urafiki sasa. Uwe tayari kuniwekea dhamana mimi. Mwangalie usoni, mwangalie usoni, mwambie uwe tayari kuniwekea dhamana. Rafiki tu ukiarisha tu kazima na simu. Sema amina. Weka andiko hapo tumalizie because of time. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa endelea mbele kidogo. Kwa maana kushindana hapo nilikuwa nataka nahitaji tufike hapo. Bana tumezunguka sana lakini nilikuwa nataka tufike hapo. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Yaani kuna wakuu wa giza hili, juu ya majeshi, kuna majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa hapo useme amina, mtu wa Mungu. Safi. Thank you Holy Spirit. Wewe unaweza. Kuzimu kuna bunge. Yaani shetani ana bunge. Shetani ana serikali. Shetani ana serikali. Kama ni sadaka za yatima zileteni huku mbele, siziweke nyuma. Keni madhabahuni juu kabisa. Esha akasaidie kidogo. Tuseme serikali. Tena shetani ana serikali. Kwa hiyo kama shetani ana serikali, hiyo serikali na department, bunge, kuna mahakama. Na hapo katika Waefeso yetu hiyo 6, mmeona maandiko yanavyosema kwamba vita vyetu sisi si katika nini? Si juu ya mwili, si juu damu na nyama, sivyo? Maana yake jambo lolote unaloliona unapambana nalo wewe katika maisha halianzii mwilini, linaanzia wapi? Rohoni. Unapoona binti haolewi, lazima uangalie kwa nini haolewi dada. Ninyi mnaanza kuangalia ana shepu, mnaanza sijui amepauka, mnaanza kuangalia sijui miguu yake asubuhi. No. Kuolewa sio yote hayo mnayoangalia. Kuolewa ni wajibu wa mtu yeyote. Mwanamke yeyote anapaswa kuolewa. Mtu yeyote anaitwa mwanamke anatakiwa aolewe. Ana wake maana yake. Hata kama amepungukiwa na akili, ana wake. Kijijini kwetu tulimkatia tamaa dada mmoja. Yule dada zimeyumba. Zimeyumba, si unaelewa zimeyumba. Lakini huwezi kuamini alimpata mwenzie bwana, ambaye zimeyumba mwenzie, wakaoana na wana watoto. Ninyi ambao mmempokea Mungu, ninyi ambao mnamwamini Mungu, kuna mambo muhimu sana ambayo ni vizuri muyaelewe. Awe shetani yuko serious wewe. Yuko serious sana. Alafu mambo yake yana mipango mizito mno. Sisi tunawaza kuhusu mwaka 2025. Shetani hawazagi miaka 5 au 10 mbele. Shetani anawaza miaka yani huko. Kinachofanyika mwezi wa 12 huu, kafara nyingi sana, ajali nyingi sana, watu wengi wanakufa kwa sababu bunge la kuzimu, bunge la kuzimu hii inawafundisha, inaitwa Mission to the World. Tutaendelea sasa kufundishana mambo mazito. Watu wanakaa wanapanga kama jinsi ambavyo rais wa nchi anaweza kukaa na baraza la nini la mawaziri.
Na akahoji na akauliza, kama ambavyo wabunge wanaweza wakaulizwa umefanyia nini hili jimbo wewe, hivyo hivyo na wao unapofika mwezi wa 10 huwa wanafanya kikao, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12, tarehe 12 siku ya 6. Kwa hiyo 12 ukiigawanya mara mbili unapata ngapi? 6. Na ile 6 inakuwa 6, ukijumlisha inakuwa 6 6 6. Hiyo ndo tarehe ya mwezi wa 12 ambayo kikao hiko hufanyika kuzimu. Kwa hiyo matatizo yanayotokea mwezi wa 12 tunaita ni muda wa majeruhi. Waziri wa damu, simama. Anasimama waziri wa damu. Tueleze umesababisha ajali ngapi barabarani? Sisi wachungaji tuko busy YouTube kutukanana, tuko busy kufuatilia maisha ya watu. Mheshimiwa Rais amezungumza juzi hapa, wanaume siku hizi wamekuwa wambea sana kuliko wanawake. Si ni aibu hiyo? Ni sifa hiyo? Ni aibu. Bora uwe na rafiki mwanamke kuliko ni mwanaume. Wanaume wengi siku hizi wamekuwa wambea mno. Sasa ni sifa hiyo? Hiki maana yake nini hiki? Kumezea maji ni kutunza mambo. Ni kutunza mambo. Waziri wa damu, tuambie, tulikuwa tuna plani wauawe watu milioni 1. Mbona wamekufa watu 300? Unajua kulikuwa kuna maombi sana. Nani? Ni mchungaji nani? Nani amekuwa kikwazo? Kwa hiyo wewe mchungaji unayekuwa kikwazo kwa mwaka huo, mwaka unaokuja wanatafuta sasa namna ya kukudhibiti. Unatumiwa wanawake, na wanawake wanaotumiwa wanakuja wanawake wenye hela, wamepaka rosheni, wana ngozi moja yenye rangi moja, wamenyooka hivi. Kila mchango anatoka mbele, kila mchango anatoka mbele, dadi dadi, papa pape. Wewe unasema huyu ndo mtoto wa kiroho huyu. Wanatumwa wa aina mbili, wa kike na wa kiume, mission to the world. Wengine wanaita misaada, wanaita mic, wanaitoa juisi, wapambane na wewe mpaka wakuangushe. Kwa hiyo wahubiri wengi hawajui kwamba wapo kwenye vita ya kuangushwa na wanawake. Mimi utanitumia nini unitege? Mimi huwezi kunitega na hela. Ni mwanaume yule, rijali yule, tumletee mashine zaidi ya dili. Nakuja chuma hapa. Inakaa na wewe imepanua miguu hivi, dadi. Bwana si imetanua miguu hivi. Unapiga hivi rabasenda bosa kata yaba. Nanena kwa lugha. Shinda mtihani huu, acha kunena kwa lugha. Sema amina. Wanasema umepata mitihani, umepata mitihani. Subiri upate hela ndo utajua. Mission to the world. Nendeni kwenye lile kanisa, wavaeni viongozi, wapigane wao kwa wao. Kile kitakachoanzishwa kife. Ingieni kwaya, ingieni watu wa media. Yaani mambo yanachafukwa. Unashangaa tu kijana anakujibu majibu ambayo mpaka unashangaa. Bwana sikiliza nikwambie, tusisumbuane bwana mchungaji. Huyu ni kijana wangu wa kila siku wa kanisani. Bwana nivimbia hivi. Kumbe lidudu limeshamuingia ndani. Mission to the world. Mwezi wa 12 huo. Kwa hiyo unapoona maajali mengi, inaitwa muda wa majeruhi kuanzia mwezi wa 10 maajali. Sasa nyinyi hawa watu wanaotumwa, bunge la kuzimu likikaa linajadili namna gani ya kuidhibiti Tanzania, kudhibiti huduma. Cha kwanza wameingiza roho ya mafarakano kwenye huduma nyingi kwa viongozi wengi wa dini.
Ndio maana sisi hatupendani. Mimi siwezi kuamini kuna mchungaji ananipenda, kwa sababu najua mission to the world inasema nini. Waziri wa miundombinu, haya simama tuelezee. Anasimama. IGP wa kuzimu simama, anaelezea. Umetuma askari wangapi? Unaona hapo kuna majeshi. Weka hapo wasome, weka hapo Waefeso, weka hapo. Inasemaje? Soma hapo kanisa zima. 1 2 3. Unaona majeshi ya mapepo wabaya. Majeshi ya mapepo. Kwa hiyo kuna CDF wa kuzimu, kuna kamishna wa magereza wa kuzimu, kwa sababu kuzimu pia kuna nini? Kuna magereza. Ndio maana maandiko yanasema watu hawa ni watu waliofungwa, ni watu waliofungwa, ni watu walioko magerezani, wameshikwa, wamefungwa na manyororo. Kuna immigration. Majeshi yote unavyoona duniani na kule shetani anafanyaje? Anao. Ana madaktari, ana manesi, ana mapolisi, ana kila kitu shetani. Ndio maana ukienda polisi kuzimu, wanaweza wakatuma polisi wao feki au wakatuma roho ndani ya askari ili apambane na wewe. Unaweza ukaenda mahakamani wakamtumia wa ajenti wao wa mahakama kupambana na wewe, au ikatumwa roho kutoka kuzimu kuingia kwa hakimu. Unafuatilia tenda wewe, akatumwa mtu kutoka kuzimu kuja kuzuia hiyo tenda. Unafuatilia mkopo benki, una vigezo vyote vya kupewa hela, wanakataa kutoa hela. Inatumwa roho kule kumwingia benka au manager wa mikopo, usipate mkopo. Ndio maana mambo ya watu wengi yanakwenda hayafiki mwisho, kwa sababu hawajui mission to the world inasemaje. Mungu aliniambia usiweke madhabahu ya glass, weka madhabahu ya hii, jenga, kwa sababu nitakapotaka kuwalinda watu wangu wataiangalia madhabahu, watakuwa salama. Wewe upigani hapo, hakuna mtu anapigana, inapigana madhabahu kwa madhabahu. Uko chini ya madhabahu ya Embassy of God for All Nations. Hata haya mambo ya kuweka huduma baa kwenye maukumbi ni vile tu watumishi wa Mungu wanapambana kupata nini? Maeneo ya huduma, lakini haitakiwi. Haitakiwi. Kanisa ni sehemu takatifu. Huwezi kukuta msikiti eti leo wanafanya harusi kesho wanaswali. Huwezi kukuta hivyo. Nyumba ya msikiti, nyumba ya Mungu ni Mungu. Sasa sisi huku yani tuna tamaa mno. Kanisa hilo hilo kesho tunaligeuza kuwa ukumbi. Kwa mfano kama hapa hivi ukumbi hivyo ni vizuri, tungekuwa tushaanza kupiga hela hapa. Milioni 2 kila Jumamosi. Huyo ni chaguo. Ungesikia kwaito zinaimba humu. Kwa sababu hapa tunaongezea tu AC, tunatoa vitambaa, tunapiga plaster, shughuli imeisha. Tunawekea paving hapo tayari milioni 2. Watu wanakunywa, wanatukana matusi. Kesho Bwana anaweza. Wanaofanya huduma kwenye mabaa humo, kwenye maukumbi, wanafanya kwa sababu bado wanajitafuta na kujipanga kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kufanya huduma zao sehemu ambazo mtu anaweza akalala patakatifu, kwa sababu nyumba kama hii malaika wa Mungu hufanyaje? Hushuka. Kila sehemu ina maana yake. Sasa mission to the world inasemaje? Wewe jini Makata, jini Subiani, Husra, jini Maimuna, jini wa damu na waziri wa damu, kwa nini damu hazijamwagika za kutosha barabarani? Wanalo la kujibu. Wasipokuwa na la kujibu, wanapewa adhabu majini mbaya sana ya kufungiwa miaka 1000 au miaka 500, inadepend na adhabu wanayopewa kule kuzimu. Ndio maana wanapokuja huku duniani hawana masiara kama ninyi mlivyo na masiara.
Ushajua Ijumaa kuna ibada. Hakuna haja ya maswali. Ni Ijumaa Embassy kuna ibada kuanzia saa 12. Baba anaufundisha, baba anahubiri. Commitment yako na Mungu ndio itakayokufanya wewe kutimiza mambo yako. Moja ya masharti ya muumini ni kuhudhuria ibada bila kushurutishwa, bila kutumiwa tumiwa message, bila kuangalia ameposti hajaposti. Ijumaa kuna ibada hapa kanisani, na 2025 kutakuwa na ibada Ijumaa saa 12. Kutakuwa na ibada Jumatano ya wamama ambayo atakuwa anaiongoza mama yetu Prophet Lilian, makofi kwa ajili yake. Sasa hili bunge la kuzimu huwa linapanga mambo, likishapanga mambo linatuma maajenti wake kuja duniani kuja kuwakilisha mambo ambayo yametolewa wapi? Kuzimu. Kuna waimbaji wa dunia. Nikisema wa dunia maana yake hawa wanaimba hip hop, wanaimba ni R&B eh? Wanaimba hizo R&B sijui. Unaona bwana, wanaimba miziki ya aina zote. Wako wa aina mbili. Wako ambao hawajihusishi kabisa na ushetani na wako ambao wamejiunga na chama. Huwezi kufika Hollywood wewe hivi hivi. Lazima umsujudie ibilisi. Kuna level ya mziki huwezi kufika mpaka ujiunge Freemason. Ufiki, unafikaje sasa kwa mfano? Unafikaje? Kwa mtu akikwambia huwezi kunishusha, anajiamini, anajua yuko wapi. Usipambane na mimi, anajua. Kwa nini usipambane naye? Kuna tunzo huwezi kupewa kule Ulaya bila kuwa mwanachama, upewe hizo tunzo. Mimi nataka kuwa mchezaji mkubwa, nataka kuwa mchezaji mpira mkubwa. Kuna level za kuwa mchezaji mkubwa wa mpira. Ukifunga goli uoneshe vidole vyao vile, uwakilishe chama. Unaweza? Kuna wasanii wakubwa duniani huwezi kuwashirikisha nyimbo mpaka uwe mwanachama mwenzao. Wanakuambia, wanakuangalia, jinga bado hayupo kwenye chama. Wanajuana wenyewe. Oh, mimi sina bahati, sishirikishwi. Ushirikishwe nini bwana? Kaombe. Ile next nini ile? Next next ile. Nazungumza kwa mafumbo tu lakini nielewe, sawa? Ile next next ushajua? Next next. Ushanielewa? Ile ambayo ukifungua unakuta movie nini? Hiyo next next hiyo. Ile ni kabisa ya kaka ile. Ya kaka kabisa. Nikisema kaka anamaanisha shetani. Yaani ile ni ya kaka kabisa. Movie haiwezi kuuzika Ulaya kama ndani ya hiyo movie hamko uchi. Hiyo movie haiuzi. Lazima uwe uchi. Naongea mambo mazito haya. Mission to the world. Yaani nataka nikuoneshe dunia ilipo. Na wewe ulipo uko mbali mno. 100% ya movie zote zinazoshinda tunzo zina sifa kuu hizi tatu. Movie zote za Ulaya zinazofanya vizuri kimauzo, zinazofanya vizuri zinapata tunzo, zinafanya vizuri kwa kuangaliwa na watu wengi duniani, zina sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, lazima kuwe na shoga ndani ya movie. Fuatilia, so unaambiwa haya, ukiambiwa fuatilia. Sifa ya kwanza, lazima kuwe kuna shoga ndani ya movie. Sifa ya pili, lazima watu wawe uchi ndani ya hiyo movie. Kama watu hawatofanya mapenzi, basi watembee uchi, wafanye uasherati uchi kabisa, na maanisha uchi wa mnyama. Alafu sifa ya tatu, lazima kuwe na saini za shetani, kama ile ya kaka yangu yani inaanza tu madamu anafanyaje? Madamu anamwagika mwa. Lazima ibilisi kwanza anawakilishwa pale, alafu linatokea fuvu.
Kwa hiyo ili uuze movie yako ichezwe, ipate fedha, iangaliwe na watu wengi, ifanye mauzo makubwa, sifa kuu tatu tu kwenye hiyo movie: ushoga uwemo, watu watembee uchi, na ziwepo saini za shetani. Kwa hiyo mtu yoyote yule anayetaka kufika level ya kimataifa, mnaita wenyewe kimziki, simuona Nigeria, wa Nigeria washavuka, wako mbali, lakini angalia wanavyovaa. Wamekubali wa Nigeria mambo nao mangapi? Matatu. La kwanza, wamekubali kutembea uchi. Hakuna watu wanafanya surgery Afrika wanawazidi wa Nigeria. Hakuna Afrika nzima, hakuna watu wanafanya surgery ya mwili wanaizidi Afrika, Tanzania, wanaizidi Nigeria. Kwa sababu na wao wameingiza sasa duniani. Ili uingizwe duniani, tunarudi pale pale, tembea uchi. Wao wameyakubali. Sasa hawa watu wetu wa movie wa Tanzania bado wanaswali, wanamwabudu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wengine Yesu ni Bwana, wa Kristo wako humo, bado wanataka kuvaa mishungi. Ndio maana unaona mziki wa Tanzania hauwezi kwenda kimataifa, kwa sababu Tanzania kuna nini? Kuna mikakati ya sheria na kanuni za nchi. Kuna nini? Kuna BASATA, si ndio? Kuna vitu vinavyowabana ambavyo hivyo vitu duniani huko havieleweki. Yaani utoe video watu hamna uchi. Wewe umeona Simpo sikaja juzi hapo? Simpo. Hivi Simpo na Shaggy ni tofauti eh? Unawajua? Yule aliyeimba hii Simshemari Hempari, yule ni nani? Ni nani? Pinman. Afu wewe wana wewe tunaruka majoka wote. Nimeangalia YouTube. Nimeingia tu YouTube show ya Simpo Tanzania. Nika play kidogo. Naona makalio lakini haijafungiwa. Watu wana vichupi tu. Kichupi kimepita pale, kinaitwa staki matatizo. Chui. Kimkanda kimepita kwenye katikati ya makalio. Ndio mziki wa Ulaya, ni kitu cha kawaida. Ulaya mziki bila kukaa uchi hauuziki. Hivi mnanielewa? Hiyo ni sheria ya shetani. Mission to the world inasema hivyo. Kwa hiyo hawa wasanii wetu wa Bongo hawa wangechukuliwa wakaangushwa Marekani, muda mrefu washatoka. Kwa sababu kinachowabana ni nini? Ni sheria na kanuni za nchi. Uone kila siku wanaitwa panua weka ndo nini? Futa wimbo, unafungiwa. Unafungiwa, hauna maadili, hauna maadili. Tungewaachia hawa, tungekuwa mahali pabaya sana. Mission to the world, wakishakaa kikao kule kwenye bunge la kuzimu, ndo hilo bunge la kuzimu linatoa watu wake, ambapo kikao kinachokaliwa kwenye bunge la kuzimu wanakaa wale tunaitwa 12G, marais wakubwa wa dunia wanaotoa maamuzi ya kuiongoza dunia. Sasa kama waziri mkuu tu kaolewa, hamjui waziri mkuu kaolewa? Sasa so wa Tanzania sasa jamani, tuelewane. Huyu wa Tanzania yuko sawa. Wa wapi? Huko juu, huko Ulaya huko. Waziri mkuu ana mume na ana introduce, this is my husband. Mtoto wa kiume ana introduce dunia kwamba huyu ni mme wangu, naye ni mwanaume, na yeye ni waziri mkuu wa nchi. Kwa hiyo manake kila movie kukiwa na mtu shoga, manake hilo jambo litafanyaje? Litasambaa zaidi duniani. Mtoto akiangalia movie akamwona mtu kumbe inaruhusiwa mtu kuwa shoga, kinakuwa ni kitu cha kawaida. Jamani, 2050 huko haya mambo yatakuwa ya kawaida sana Afrika, kwa sababu tuko nyakati za mwisho.
Hayakwepeki. Mission to the world. Wakishakaa kile kikao chao, ndo yale mapendekezo yanakuja duniani kwamba sasa hivi tupelekeni hiki, tunakipa nguvu. Hutaki hatukupi msaada. Hutaki wewe hauko miongoni mwetu. Na dunia hii huwezi kuishi bila wao, huwezi, wanakuua. Wewe una nini kwanza? Rada yako yenyewe tu umenunua kwao. Wewe umenunua nini? Unaweza kuna helikopta imetengenezwa Afrika. Watu wanakaa tu, jamani, iPhone sijui 12, sijui 14, sijui nini. Tayari tunataka tulete brand new. Wanachokonyoa kule headquarter, chuku chuku chuku. Unashangaa unaanza kuipiga hivi. Mbona haiwaki? Wewe watu headquarter kule washachokonyoa, ununue nyingine. Ndo dunia inaishi hivyo. Hakuna bidhaa original duniani. IPM wewe. Hakuna bidhaa original wapi duniani? Hakuna. Sasa ukipewa original wataishije? Ndio maana hata dawa zenu mnapewa hizo, hamponi kabisa. Upone kabisa, utakunywa nini tena kesho? Kunywa tu maji mengi ili dairu iishe. Mission to the world inasemaje? Duniani 2000 huko na 50 huko, hakuna kumpinga mtu, hakuna. Kwa sababu walichokifanya hawa watu wanaangalia mbali, wanawaangalia viongozi wenye wabishi Afrika wote, wanawapuliza. Sasa kuna kiongozi mbishi Afrika sasa hivi wameisha. Kwa Mzee Nyerere, si ndio? Rafiki yake Mugabe, Chaubishi Mandela, si ndio? Mapama yuko pale hoi anakunywa dawa sasa hivi. Sasa nani yule wa Kenya hapa? Wabishi wote wako chini. Mission to the world. Bendera yake ni wapi? Ni Israeli. Ile ndio helikopta. Wapi tupepee? Wapi tupige? Wapi tupige? Afrika hakuna hela, ila Afrika kuna fursa. Umeona hizi nati hizi za kufungia matairi hizi? Bonge ya hela hiyo. Bolt. Hela ndefu sana. Ukitoka hapo ukaenda China ukatengeneza bolt, afu unaandika pale IPM bolt. Bolt zile za kufungia, si ushaelewa? Za tairi ya gari, bajaji, zile za kufungia zile. Unachukua container pale unaleta hapa. Bolt ni utajiri, ni utajiri. Hakuna anayesambaza hapa. Mizigo inatoka wapi? Kenya. Na wanaotoa na hao wa Kenya nao wanachukua kutoka wapi? Kutoka China. Sasa wewe uendi Kenya, unapanda ndege unaenda China wewe mwenyewe unatengeneza bolts original nzuri, unazileta Tanzania, una supply kwenye mashowroom yote, una supply kwenye magereji yote, una supply Kariakoo kote. Wewe ndio unakuwa supplier mkubwa. Maana yake watu wataacha kwenda Kenya, watanunua kwako. Ni biashara mpya hiyo kwa Watanzania. Hela nje nje. Hebu tuuze bwana Makava simu. Mission to the world inasemaje? Haya maroho kaka yanatumwa. Kazuieni wanawake wa lile kanisa wasiolewe. Kazuieni lile kanisa watu wasipate uchumi, wa give up. Ndio maana mimi napambana mpate hela, kwa sababu najua shetani moja ya kitu kikubwa alichokifanya katika misheni zake ni kuzuia hela ndani ya kanisa. Anazuia hela, watu hawana hela. Ndio maana wachungaji wanapiga mahesabu hapo, wanafanyaje hapa? Hawa watu hawabarikiwi hawa. Ngoja niwanyonye wenyewe sasa. Kwa hiyo mapambano makubwa na vita kubwa ya Mkristo ya kwanza ni nini? Uchumi.
Ndio maana akamwambia ukiwa ni mwana wa Mungu geuza jiwe liwe mkate. Shetani huyo, neno la kwanza alilomwambia Yesu kwenye mtihani wa Yesu au kwenye majaribio au kwenye jaribu la Yesu, neno la kwanza anaambiwa ukiwa ndiwe mwana wa Mungu geuza jiwe liwe mkate. Kwa nini liwe jaribu la kwanza? Shetani amejiestablish duniani, anajua uchumi ameukamata. Hawa watu hawa, mission to the world, wanakuangalia, tumdhoofisheje huyu, anatutukana. Ndio maana kuwatajataja sana mashoga ni riski. Ni bora uwataje majambazi zaidi kuliko ni kuwataja mashoga kwa dunia ya leo, kwa sababu cover yao ni kubwa, sio cover ya nchi, ni cover ya dunia. Umenielewa vizuri? Mashoga cover yao ni cover ya nini? Ni cover ya dunia. Wale marais wakubwa duniani wanamwangalia shoga, na wameagizwa na shetani mprotect shoga. Chochote atakachokifanya usimzuie, mwache. Sasa mimi na ukubwa gani zaidi ya TB Joshua? Na hela gani mimi zaidi ya TB Joshua? Na umaarufu gani mimi zaidi ya TB Joshua? Wamemwangusha mzee yule. Kwa kusema tu nataka nikuombee wewe uache ushoga urudi kuwa nomo. Hiyo kauli moja tu. Yaani sisi tunahamasisha watu wawe, yeye awarudishe. Wakamtumia droni. Unatumiwa droni. Wewe si usha claim kuna droni zinazoonekana, kuna droni zisizoonekana. Wana droni 340. Wewe wenzio wana ndege, washatengeneza ndege huko ya kuruka mwaka 2050 ya kivita. Watu wana ndege ya kuruka mwaka 2050 ya kivita. Wewe unahangaika mahelikopta paka paka paka. Watu wana ndege tayari. Yaani watu wana mipango tayari namna ya kuiongoza dunia, namna ya kuicontrol dunia. Hakuna ugonjwa usiopona, lakini leo yako magonjwa hayaponi. Kwa nini? Kwa sababu ndio mission to the world inasema hivyo, tutawa control. Shetani hana wasiwasi na Ulaya kwa sababu ndio nyumbani kwake. Shetani ana wasiwasi na Afrika, na ndio ugomvi wake mkubwa shetani ni Afrika. Ndio maana alipoanguka tu Ufunuo 12, alichokifanya ni kuigawanya Ulaya na wapi? Na Afrika. Aligawanya. Yaani huu mgawanyiko usio bahati mbaya, ni kishindo cha baba yule kaka mkubwa. Puu, Afrika, Ulaya. Sasa kwa sababu wale kule tayari ashawajua, akaanza kule, huku ni pagumu. Alichokifanya la kwanza, kaiba mali. Iba mali Afrika we, iba mali Afrika we, iba mali, ila haziishi. Anachoshangaa ndio hicho, kila akiiba haziishi. Akaona hapa tutawapunguza kwa aina nyingi. La kwanza tutengeneze magonjwa, la pili tulete vita, la tatu tuingize dini kwa wao wenyewe, la nne wasisaidiane. Ni rahisi nchi ya Afrika kwenda kuipiga nchi ya Afrika nyingine kwa sababu ya mzungu. Mungu funga mdomo wangu.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.